Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mabingwa wa soka la Tanzania klabu ya Young Africans mara baada ya kuweza kumalizana na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, sasa wanarejea tena katika mbio za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Unafahamu ya kwamba klabu ya Young Africans walicheza mchezo wao mmoja tu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo walikwenda kushuhudia mabingwa hawa mara baada ya kucheza mchezo huo mmoja wa kushinda kwa bao 2-0 mbele ya Kagera Sugar. Ukaweza kushuhudia mambo yakawa mazuri burbu, wakaelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kurejea kwao katika ligi kuu, wanarejea dhidi ya mchezo wa KEN Gold ambao leo hii wanashuka dimbani pale jijini Mbeya kumenyana dhidi ya KEN Gold. KEN Gold ni watu ambao wamepanda ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa kikosi ninacho hapa cha kocha Miguel Gamondi, miongoni mwa nyota ambao wameweza kuanzishwa kwa siku hii ya leo, ninao hapa katika kitabu changu ambacho kimeweza kutoka kwa kocha mkuu Miguel Gamondi alipoweza kutangaza kikosi chake. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha kabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Ebana, karibu. Ebana, kikosi cha leo ambacho kimeweza kuandaliwa ni kikosi kile kile cha maangamizi. Kocha Miguel Gamondi hajaweza kwenda mbali kabisa kusema kwamba aweke kikosi kingine, hapana. Ni dhahiri shaili kwamba anazitaka alama tatu kwa udi na uvumba, na sio alama tatu tu, pengine na magoli mengi ili aweze kuwatoa walioko juu, kwa sababu wengine hawajapoteza michezo yao katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa golini anasimama Djigui Diarra, screen protector. Mwalimu amesema kwamba leo shughuli yake ni moja tu, kuhakikisha lango lake linakuwa salama na kuondoka na clean sheet katika mchezo huo bila kuruhusu goli lolote. Kwa hiyo Yanga leo hii wanaingia uwanjani na golikipa Djigui Diarra kwa lengo moja la kupata clean sheet, la kupata ushindi na kupata magoli mengi. Kwa hiyo golini anasimama Djigui Diarra. Lakini ukiweza kuja kama beki namba 2 anakuwepo Attohoula Yao Kouassi. Unafahamu shughuli yake ni moja kati ya mabeki ambao wenye nguvu, wenye kasi, wenye uwezo wa kupandisha mashambulizi nyakati zozote ambazo anakuwepo Djigui Diarra. Umekuwa ukiweza kushuhudia pia akiwa na Attohoula Yao Kouassi, ubora unakuwa ni mkubwa kweli kweli, umakini unakuwepo katika safu hii ya ulinzi. Kwa hiyo kuwepo kwa Attohoula Yao Kouassi leo kunaongeza thamani katika kikosi hiki. Lakini pia na beki namba 3 atakuwepo Bodaboda. Wengi wanapenda kumuita hivyo kwa sasa kutokana na kasi, nguvu, stamina miguuni na ubora wake ambao ameweza kuonyesha toka alipoweza kusajiliwa na kikosi cha klabu ya Young Africans katika dirisha hili kubwa. Si mwingine bali ni hapo unazungumzia Shadrack Isaboka, moja kati ya mabeki ambao kwa sasa ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara mbio zake ndo zimekuwa zikisifika sana kweli kweli. Kwa hiyo naye anakuwepo katika mchezo huo mkubwa. Lakini mtu mwingine ambaye anakuwepo katika safu ya ulinzi ni beki namba 4 ambaye atakuwepo ni Dickson Job. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kwa sasa. Katika safu ya ulinzi anaonekana kuwa ni moja kati ya msaada mkubwa kweli kweli. Lakini unazungumzia namba 5 anakuwepo si mwingine bali ni Ibrahim Bacca. Unafahamu shughuli Ibrahim Bacca shughuli yake huwa ni moja tu pale katikati, kuhakikisha Diarra anakuwa salama kabisa na kufanya tackling. Mara nyingi imekuwa ni tackling zake zenye umakini mkubwa, na pia umeweza kushuhudia ni moja kati ya msaada mkubwa kwelikweli katika eneo la ulinzi kwa sasa katika beki za Kitanzania ambao wanasifika kwa ubora kwa sasa, huwezi kuacha kumtaja Ibrahim Bacca. Huku unazungumzia namba 6 sasa. Namba 6 atakuwepo Khalid Aucho. Alikosekana katika mchezo dhidi ya CBE, lakini leo mwalimu amesema ya kwamba anamhitaji aweze kupatikana ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans katika eneo muhimu kabisa kwa ajili ya kuweza kuona namna gani ambavyo atavyokuwa akiweza kuhitaji huduma yake kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo atakuwepo Khalid Aucho katika eneo hilo, lakini namba 7 atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli, roho ya mwalimu Miguel Gamondi. Mara kadhaa watakosekana wengine wote, lakini kukosekana kwa Maxi Mpia Nzengeli huwa kwa kocha Miguel Gamondi huwa kwake kama ni pigo. Kwa hiyo atakuwepo kwa siku hii ya leo katika mchezo dhidi ya KEN Gold. Lakini unazungumzia mtu kama namba 8 anakuwepo Mudathir Yahya. Unafahamu shughuli yake muda day, muda mzee wa kuwapigia simu. Huenda leo KEN Gold wanaweza wakapigiwa simu mapema kabisa wakaulizwa maswali, vipi inakuwaje, mtatoa ama mtotoa? Kwa hiyo leo katika eneo la namba 8 litakuwa limekamilika hivyo, lakini namba 9 atakuwepo Prince Mpumelelo Dube. Mwalimu ana kitu bado nakiona kwa Prince Mpumelelo Dube, akiwa na matumaini ya kwamba atachangamka na kuonyesha ule ubora wake. Unafahamu ya kwamba miongoni mwa nyota ambao kwa sasa wana ubora mkubwa kwelikweli, huwezi acha kumtaja pia hapa na hapa nazungumzia Prince Mpumelelo Dube. Kwa kila mechi amekuwa akiweza kuweka kambani, japokuwa mechi zingine amekuwa akikosa nafasi nyingi, lakini lazima aweke kambani. Lakini unakuja kwa upande wa namba 10, namba 10 atakuwepo Clatous Chota Chama. Mwalimu amependa kuweza kuanza naye katika mchezo huu mkubwa kabisa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo lazima aweze kupata huduma ya Clatous Chota Chama kutokana na ubora ambao aliweza kuonyesha katika mchezo uliopita. Mwalimu amesema kwamba nafasi anayo ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Lakini unazungumzia namba 11 atakuwepo si mwingine bali ni Pacome Zouzoua. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa nyota ambao wanakiwasha kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Wenyewe wanapenda kumuita Profesa wa boli kutokana na kasi, nguvu ambazo iko nazo katika miguu yake. Utakwenda kushuhudia boli safi kabisa ambalo litakalopigwa katika siku hii ya leo, huku kocha Miguel Gamondi akiweka wazi kuhusiana na Jean Baleke na kusema ya kwamba hayupo katika mifumo yake, kila akiweza kumtizama mpaka anamuonea huruma kwa roho ya kibinadamu, lakini ukija kwenye upande wa soka anaona kabisa nafasi yake haipo ndani ya kikosi cha klabu ya.